Tunaendelea na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo ukurasa wake wa mbele limeandika asilimia 41 baraza la mawaziri wajitosa kumrithi Kikwete. Dr. Mwakyembe nikichaguliwa wanaojihusisha na rushwa wabadili tabia. Habari ni katika ukurasa wa 4 na habari picha inaonyesha Dr. Harrison Mwakyembe akiwa na fomu za CCM za kuomba kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2015. Lowassa nitawawekea mazingira mazuri ya kibiashara wa machinga, ni habari katika ukurasa wa 3 na habari picha inamuonyesha waziri mkuu wa zamani na mbunge wa Monduli Mheshimiwa Edward Lowassa akiwapungia mkono maelfu ya wakazi wa mji wa Mbarali wakati alipofika kutafuta wadhamini Juni 19, 2015. Wananchi waliosukumana na wengine kupoteza fahamu kutokana na msongamano mkubwa uliokuwepo kwenye ofisi za CCM mkoa wa Mbeya, ambapo wana CCM na wananchi wengine walijazana kusubiri kumuona Mheshimiwa Lowassa amepata wadhamini 53,156 mkoani humo. Na mufti mpya kupatikana ndani ya siku 7 ni habari kutoka huko mkoani Moshi. Kumradhi, ni habari na Moshi Lusonzo ikisema Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limesema litatangaza mrithi wa mufti wa Tanzania ndani ya siku 7 kuanzia jana. Mtangazania urais ashambuliwa akisaka wadhamini ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Na tukiingia ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe umeandika balozi wa Ujerumani atoa angalizo kampeni dhidi ya ujangili. Ni balozi wa Ujerumani nchini Egon Kochanke ametoa changamoto kwa serikali ya Tanzania dhidi ya mapambano ya ujangili wa tembo na kueleza kuwa haitoshi kuajiri askari pori 500 bali kinachohitajika ni juhudi za utekelezaji. JK, serikali imejenga misingi thabiti ya kukabiliana na rushwa nchini. Ni Rais Jakaya Kikwete amesema Watanzania wamepata uelewa mkubwa wa rushwa na athari zake kwa sababu serikali imechukua hatua za kujenga uwezo wa taasisi kwa kuweka misingi thabiti ya kisheria ya kukabiliana na suala hilo nchini. Habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akiagana na Rais wa India Pranab Mukherjee na Waziri Mkuu wa Narendra Modi mara baada ya kumalizika kwa sherehe za kumkaribisha nchini India kwa ziara rasmi ya kiserikali. Sherehe hizo zimefanyika ikulu ya India mjini New Delhi hapo jana. Ukurasa wa 3, Lowassa nitawawekea mazingira mazuri ya kibiashara wa machinga. Ni waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa amesema akichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakomesha tabia ya halmashauri kuwafukuza wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kwa jina la wamachinga mitaani, na badala yake atawawekea mazingira mazuri ya kufanya shughuli zao ili waweze kujikwamua na umasikini. Makamba, nina maandalizi ya kutosha kuingia Ikulu. Ni umati mkubwa wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jana ulijitokeza kumpokea kada wa chama hicho January Makamba alipowasili mkoani humo kutafuta wadhamini ni mkoani Tabora. CCM kisipokuwa makini kitapinduliwa, ni kauli ya Makongoro. Ni mtoto wa tano wa hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere, Makongoro Nyerere amerejesha fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea urais wa Tanzania kupitia CCM akisema amebaini chama hicho kisipokuwa makini kitapinduliwa. Na habari picha inaonyesha viongozi wa vyama vya siasa walioshiriki mdahalo ulioandaliwa na CEO Round Table wakisikiliza kwa makini maswali yaliyokuwa yanaulizwa na mwongozaji wa mdahalo huo uliofanyika jijini Dar es Salaam hapo juzi. Kutoka kushoto ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia, mwenyekiti wa National League of Democracy Dr. Emmanuel Makaidi na mwenyekiti wa CUF Professor Ibrahim Lipumba na kiongozi mkuu wa ACT Zitto Kabwe. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe umeandika Kamara afuzu majaribio Yanga. Ni kiungo mkabaji Lusana Kamara amefuzu majaribio katika klabu ya Yanga na sasa inasubiri kuona kama atasajiliwa akiwa mmoja wa wachezaji wa nyongeza wa kigeni ama kukatwa kwa mmoja kati ya watano waliopo. Simba Sports Club yategemea kamati kumbakiza Messi. Ni uongozi wa Simba umesisitiza kuwa unaacha hatma ya mvutano baina yake na Ramadhan Singano mikononi mwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka TFF. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele limeandika Mwakyembe wa 37 kutaka urais, alipua bomu jipya Richmond, azungumzia waliomlisha sumu, aapa kupambana na mafisadi na wala rushwa. Habari ni katika ukurasa wa pili na watatu. Mbunge CCM amshangaa JK kuwapo madarakani, ni habari katika ukurasa wa 4. Spika awaita bungeni mawaziri na wabunge, ni habari pia inapatikana katika ukurasa wa 4. Stars mikononi mwa Uganda leo, ukurasa wa 24, na leo ni Ramadhani ya tatu, ni habari pia katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili na watatu umebeba taarifa hiyo ya Mwakyembe wa 37 kutaka uraisi, ambapo ni mbio za uraisi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM zimeendelea kushika kasi baada ya waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe kuchukua fomu, huku akilipua bomu kwamba kuna vijana wamenaswa kwa kosa la kuikarabati ripoti ya kashfa ya Richmond ili waisambaze. Profesa Mwandosya aitahadharisha CCM. Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum Profesa Mark Mwandosya amekitaka Chama cha Mapinduzi kuwa makini Julai 12 kupelekea wananchi jina la mwanachama mwadilifu na anayependwa na wananchi ili kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Tanzania Daima umeandika Stars mikononi mwa Uganda leo, Micho kumkaanga Martin kwa mafuta yake, Jaja maji ya shingo Yanga, mrithi wa Lina kesi TWFA Agosti 15. Na tunahitimisha na gazeti Mwananchi ambapo Jumamosi ya leo limeandika mgombea urais CCM apata mkongoto, adaiwa kutaka kufanya fujo kwenye mkutano ulioandaliwa kwa ajili ya Lowassa. Habari picha inaonyesha mgombea wa urais wa CCM Musa Kalokola akipokea kipigo mjini Tanga Jumatano wiki hii. Lipumba Mbatia Zitto waichana serikali, Ruge afunguka Kili Music Awards. Mwakyembe achukua fomu azungumzia Richmond. Mwanamke Mtanzania adakwa na kilo 74 za unga. Messi acheza mechi ya 100 Argentina bila ya taji. Alianza kucheza timu ya taifa mwaka 2005. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Mwakyembe achukua fomu azungumzia Richmond, tumeona katika gazeti lililotangulia. Ukurasa wa tatu, Profesa Lipumba Mbatia Zitto waichana serikali. Ni viongozi wa vyama vya siasa vya CUF, NCCR Mageuzi, NLD na ACT Wazalendo wametupia lawama serikali kwa kushindwa kutekeleza maagizo yanayotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Mwanamke Mtanzania adakwa na kilo 74 za unga. Ni matukio ya Watanzania kukamatwa nje ya nchi wakiwa na dawa za kulevya zilizopigwa marufuku yanazidi kukithiri baada ya mwanamke mmoja kukamatwa na kilo 74 za dawa aina ya Ephedrine kwenye uwanja wa ndege wa Mumbai huko India. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi umeandika mechi ya lawama kwa Nui na Stars, Kamara ajiandaa kung'ara kwa Villa. Na niruke nisiruke, nikifungwa mtanifukuza au ntabaki. Ni picha hii ikiwa ni katuni inaonyesha Uganda pamoja na mtu huyo akisema aruke asiruke, akifungwa mtamfukuza au atabaki. Kwa uchambuzi wa gazeti hili la Mwananchi unatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyotufikia Jumamosi ya leo, ambapo tulikuwa na gazeti Mwananchi, Tanzania Daima, Nipashe, gazeti Bingwa, Mwana Spoti pamoja na gazeti Champion. Twende kwenye mapumziko, tutakaporejea nitakuja hapa na mhariri pamoja na mhadhiri katika kuweza kutazama kile ambacho wahariri